Mheshimiwa Halima Bulembo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza swali moja tu la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya asilimia 56 mpaka 60 ya Watanzania ni vijana. Lakini vijana wanashindwa kutimiza malengo yao ama ndoto zao kutokana na gharama kubwa ya upangaji wa nyumba za makazi hasa hasa mijini kuwa kubwa, wamiliki kutaka kupewa kodi za mwaka au miezi 6. Je, ni lini sasa serikali itafuta utaratibu huu na sisi kama bunge tutunge sheria itakayowalazimisha wamiliki wote kupokea kodi ya kila mwezi badala ya mwaka ama miezi 6 kama ilivyo sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Maendeleo, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nimjibu Mheshimiwa Halima Bulembo swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza naomba nimpongeze kwa kuona kwamba iko haja ya kuona kwamba wapangaji wa nyumba wanakuwa na sheria ambayo inasimamia katika swala zima la upangaji. Na kwa taarifa tunaomba nimtaarifu Mheshimiwa mbunge pamoja na wabunge, wizara tayari imekwisha liona hilo na tayari tuko kwenye mchakato wa kuanzisha mamlaka itakayosimamia masuala yote ya nyumba. Na katika sheria hiyo ambayo italetwa hapa bungeni tumeangalia swala zima la ukomo wa kutoa kodi za nyumba. Hiyo ya miezi 6 na mwaka mmoja haitakuwepo kwa sababu tumeona inaumiza watu wengi. Kwa kodi itakuwa inalipwa kwa mwezi mmoja mmoja, na wakati huo huo utatakiwa kuweka kama amana ya miezi 3 kwa ajili ya shughuli zingine ambazo zinaweza kuwa. Kwa hiyo nimesikia na tunalifanyia kazi.